Ofisi imekamilika. Sawa, mliongea sana tufudenki. Mnaokaa Mlimani City kwa ofisi za watu. Bora sisi ofisi yetu. Sogea bwana dalali. Ah, vipi? Mdogo wangu katulia. Hii kamera tunakuoneni sasa tangu mnapotoka huko studio kwenye kona.
Shughuli iko hapo za sijui utaweza. Maana mimi nimekuwekea mpaka manini sasa ma laptop.
Yote naweza.
Shughuli sasa,
Si hapa nacheza na laptop namwangalia adui.
shughuli inaanza sasa. Ataelewa Doto, utaelewa.
Control room pale na kuona TV nimewekewa.
Aha.
Kwa hiyo kinapotokea studio tunakuona adui yule huyu huyu hatufai kununua gari na kupunguza. Nacheza na hii tu hapa sasa hivi.
Sasa utaelewa nini Doto? Hapo ndo muhimu wa elimu hapo.
Elimu imefanyeje?
Itabidi umtafute tu meneja.
Wewe ulipofikia hapo elimu ndio imekufikisha.
Haina hapo, itabidi umtafute meneja wako. Nani yule anaitwa yule?
Kweli mna. Yaani mimi nishinda kuangalia magari yangu niambie elimu.
Yule unamsema. Haya.
Wewe mbona una elimu unajenga kila siku unawauzia wenye elimu. Hivyo ubwege. Jamani, tayari maandalizi yetu sasa hivi wateja mkija mlitusema sana, oh mna majina makubwa, ofisi kama vile kibanda cha kuuzia chips ya. Huyu bwana huyu cheki. Wewe mtu bado una adhabu, umegonga gari. Hem toka bwana. Kila utakuona kwenye kamera wakati wewe mtu unalipishwa una adhabu. Kakae kule nje bwana. Na sasa hivi uibi matairi wala makapeti. Maana usikia watu tulikuwa tunazunguka kusema mwizi wa makapeti ni wewe. Sawa. Sasa hivi kamera tunakuona. Tukienda nyumbani tu asubuhi tunaangalia ulizunguka vipi zeshen. Maana yenye majina ya zeshen, yani kila sehemu anakiwa cha zeshen. Bingwa kuchukua mabeti huyo ofisini. Sasa hivi tumemwahi tuna kamera. Zeshen.
Maneno bwana mjomba. Shamzoea mjomba yetu, hatupi shida.
Oya, washamba tumejiweza kidogo.
Eh.
Sisi ujue tulikuwa tuko kwenye uhalisia. Sawa, lakini wengi mlitubadilisha kwa maneno. Tukaona ngoja sisi tukufuateni mwenendo wenu. Lakini hatujataka tuwe hivi. Sababu sisi tunakubali ujinga. Ndio maana ofisi yetu ilikuwa ina matope nini na tunauza kushinda nyie wenye ofisi za vibaraza. Lakini no sweat. Haya ni maendeleo vile vile. Karibuni sana, tunaendelea vile vile tunakopesha. Huyu lazima nisikilize, mimi ndio mwalimu wake na mfanya mifumo.
Sawa, hamna shida.
Yake anaishi hapa.
Yake utaishia nje wewe muuza simu. Kwanza unatugombanisha. Magari yako mawili isipouzwa unasema si nani nani akuseme wewe yaki maisha yameanza juzi. Sasa hivi ndio umeanza kubadilisha nguo. Sisi tunakuangalia, acha bwana yaki. Kuwa na sisi karibu ndio umebadilika. Ulikuwa unashinda na uza simu wenzio huko, ujue hata kubadilisha fulana. Kama dalali wa kupakiza mizigo, mnasema gani logistic. Acha bwana. Utakaa nje huko unauza pikipiki na simu, huko usiye kwako. Huko anakuja yeye mataikuni. Tumetulia ofisini kwetu saa 5 si saa 6 usiku. Tupo. Wewe akanyage uone. Si tupo tu kwa maisha yetu ya ukweli.